Hii hapa ni recap. Tuko hapa mezani and of course kuzungumza mawili matatu kuhusiana na tasnia ya burudani hapa nchini Tanzania.
Yeah, sure.
Mimi naitwa Wizi Snadi Junior, the good boy Skid Anton anitaga Nadi Daddy Chari.
My name is Mr. D Patrick, napatikana hivyo Instagram. Lakini bwana, leo kwenye recap ya hapa Lokoma TV sisi tuko na recap kuhusiana na wanamuziki wa muziki mgumu.
Wa hip hop.
Nikisema muziki, yeah, sure.
Yeah.
Nikisema muziki mgumu namaanisha hip hop. So hapa kuna Roma, hapa kuna Nay the True Boy.
Yeah. Yeah, unafahamu kile ambacho kimetokea siku ya jana. Nay True Boy aliachia ngoma yake. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda sana viral na ukiangalia kwenye zile trendings pale YouTube, hiyo ngoma iko pale tayari imeshapanda pale, au sio eh?
Yeah, sure.
Sasa ni ngoma kubwa sana lakini ni nyimbo ya kiharakati. Unaelewa kile ambacho kinaendelea eh?
Of course, Roma na Nay ni wanaharakati.
Yeah, man. Yeah, wamekuwa wakifanya hivyo siku zote za maisha yao. Sasa jana kupitia page ya X ya Roma ambayo zamani ilikuwa inaitwa Twitter, alikuja na tweet ambazo atawasomea hapa Mr. Patrick, awaambie vile ambavyo Roma aliandika.
Okay. So Roma ameenda kwa kuanza na habari, like anasalimia kabisa kwa utulivu habari, then akaandika Nay, akamtag pale Nay the True Boy amekuwa akitusemea sana wananchi, always umekuwa mstari wa mbele kusimama upande wa raia, kuongelea changamoto zao na kupigania haki zao kupitia mziki. Wewe Nay umekuwa sauti ya wananchi. Tuna wasanii wachache sana kwenye taifa letu wenye ujasiri kama huu. Je, tunamlipaje Nay? Tunafanyaje kumtia moyo? So hii hapa design kama Roma, na hapa nanukuu maneno ya Roma, yeye anataka kumtia moyo Nay kupitia na the way anaifanya game kuwa game ya kupigania wananchi.
Ehe. Yeah. Yeah.
Like kuna kipindi hata Nay, of course yes, kuna kipindi hata Nay alijiita rais, okay?
Yeah, harakati, yeah. Oh, yeah, rais wa kitaa.
So rais wa kitaa, yeye yupo tu anatatua changamoto za kitaa. Hajaishia hapo, akaendelea Roma anasema, mimi nina wazo, nafahamu na nashukuru sana kwa sapoti ninayoitoa kwa kustream ngoma zake kwenye digital platform zake, pia kwa kuja kwenye show zake. Natamani twende extra miles kumtia moyo kijana huyu. Ninawaza nifanye fundraising kwa mashabiki wa Nay na watu wote wanaoguswa na anachokifanya msanii huyu pendwa. Aha.
Yeah.
So kwa kusema haya, design kama Roma anataka kuhakikisha wananchi pia wanakuwa part of kumchangia Nay kwa kile anachokifanya.
Nay wa Mitego kwa kile ambacho amekifanya, yeah.
Anahisi labda Nay anafanya kitu kikubwa sana and then malipo anayoyapata ni madogo sana.
Yeah, yanakuwa kama kidogo hivi, right?
Wewe unaionaje hii unaitusikiliza sasa hivi? Tuambie hapa chini kwenye comments. Je, unaona Nay anafanya kitu kikubwa sana alafu analipwa kitu kidogo sana na anahitaji kulipwa. Atalipwa na nani? Na wananchi. So Roma hajaishia hapo bwana, ameongeza kwa kusema najua hamna uwezo, vyuma vimekaza still, lakini mkiniunga mkono na kulikubali wazo langu nitawapa utaratibu na kiasi tutakachokifanikisha tutakikabidhi kwake, na hii itazidi kumtia hamasa aendelee kuangusha miwa ya kutusemea raia sisi. Je, tuko tayari? Roma anauliza, je, wananchi tuko tayari? Je, wewe hapo unayetusikiliza upo tayari?
Yeah.
Design kama Roma amekuwa anampiga tafu hivi, tuseme anampiga company Nay kwa kupitia wananchi.
Yeah.
So wananchi mchangie kiasi cha pesa ili aweze kulipwa Nay.
Yeah. And of course tunafahamu hao wote ni wanaharakati na wote wamekuwa mara zote nyimbo zao zinakuwaga na mushkeli kidogo hivi kwa baadhi yake na serikali, lakini pia baraza la sanaa and all this stuff. Sasa hizo posti ambazo Mr. Patrick amekutajia, and of course amekusomea, ilikuwa ni jana na amejaribu kumnukuu Rhymes of Magic Attraction, yani Roma.
No. Roma Zimbabwe.
Yeah. Yes, lakini leo hiyo ilikuwa ni jana. Leo Roma akaja na posti yake ndefu kidogo ambayo aliandika hivi: asanteni sana kwa mwitikio wenu mkubwa kuhusiana na wazo langu la jana la kufanya fundraising kwa msanii Nay wa Mitego. Naomba tumchangie chochote kile, iwe kama ishara ya kumsapoti, kumfuta jasho. Ni zaidi ya kumtia moyo kwa kazi kubwa na ujasiri ambayo anaifanya ya kupaza sauti kwetu, kututetea na kutetea haki zetu, kuongelea changamoto zetu kupitia sanaa ya muziki wake. Nay anafanya kazi katika kipindi ambacho wasanii wengi wako kimya kuyasema matatizo yanayoikumba jamii yetu. Akaendelea kusema kwamba basi tusimvunje moyo, tumuoneshe kwamba tunatambua mchango wake huu mkubwa na kisha hii itampa nguvu zaidi, aendelee kutusemea sisi wananchi. Sawa eh? Lakini pia akaendelea kusema tunashukuru sana kwa kustream muziki wake kwenye digital platform zote. Tunashukuru kwa kwenda kwenye show zake. Tunatambua hali zetu kiuchumi sio nzuri, lakini kwa kiwango kidogo tulichojaliwa ukitume kwa kijana huyu, Mungu atakubariki sana. Utaratibu wa kutuma fedha Akauweka kwenye page yake, sawa eh? So unaweza ukapita pale kwenye page ya Roma alafu ukaangalia vile utaratibu ambao ameweka, lakini so far ni namba za simu za Nay wa Mitego, na amesema kwamba kisha jina litasoma Emmanuel Elbariki na ndipo jina halisi la kijana Nay wa Mitego, sawa eh? Kwa kufanya hivi tutafikisha ujumbe kwa tumechoka na hatupendi wala hatubariki mabaya na machafu yanayoendelea kwenye ardhi yetu. Mwisho wa kunukuu.
So, okay, sisi hapa tumenukuu tu maneno hayo yaliongelewa na watu hawa wawili hapa. Tunamzungumzia Nay wa Mitego, I mean Roma Zimbabwe kumzungumzia Nay wa Mitego.
Ni Roma, yeah. Right.
So base yetu sisi haijabase sana kwenye hilo swala la kuongelea au kutetea wananchi na tupo kisiasa zaidi, sisi ni wana entertainment.
Yeah. Right.
Sisi tunazungumzia swala hili hapa la Nay wa Mitego kuchangiwa pesa. Hii imekaaje Isnadi?
Yeah, man, tutafahamu kwamba muziki ni kazi yake, and of course Nay anafanya shows, anafanya show, anapata malipo kupitia hizo digital platform, hata ile watu kuingia YouTube na kustream kuangalia hizo kazi zake, bado pia Nay wa Mitego anaendelea kupiga mkwanja, au sio bana?
Yeah, sure. Yeah, sure.
So it's a good thing upande mwingine, kwa sababu hawa ni wasanii wameamua kushikana mkono, tunasema watu wameinuana. Kama unafahamu Mr. Patrick, Zuchu juzi tu hapa alimpa gari Angela. You see?
Sasa kuinuana hii imekaaje?
It's okay.
Kuinuana ni Zuchu alichokifanya ni yeye kutoa alichokuwa nacho kwenda kumgaia Angela.
Yeah.
So ni yeye personally.
Yeah. Yeah.
Kama management ilichangia, lakini sisi tunachojua ni Zuchu ndo katoa. So kwa upande huo wa kushirikisha wananchi, kwa nini kama yeye Roma alikuwa anaona ni kitu kikubwa, by my side ninavyoona kama yeye asingetoa kitu yeye by Roma.
Yes. Yeah. Yeah. Nafikiri kwenye huu mtazamo yeye mwenyewe pia anaweza akawa amechangia chochote. We never know.
Really?
Yeah, so yeye kwa upande wake tunafahamu kwamba na Roma pia ni mwanaharakati. Amekuwa akifanya hizi harakati kwa muda mrefu, and of course this time around anaishi pale Marekani. So labda ameona kile ambacho amekifanya Nay kimemgusa, ameona ni kizuri zaidi, yani ameona kwamba hakuna wasanii wengine ambao wamejaribu kupita kwenye hizo engo ambazo amepita Nay wa Mitego.
Yeah.
Unajua ni kitu cha ujasiri, and of course ukiangalia kile ambacho kinaendelea this time around kwenye nchi yetu ni kitu cha ujasiri sana ambacho Nay wa Mitego amekifanya, and of course ni inahitaji kuwa na moyo, and of course inahitaji kuwa na moyo sana wa kupambana ili uweze kukamilisha hicho ambacho amekifanya mtu mzima Nay wa Mitego.
Okay.
Sasa sisi tu sio wazungumzaji, maswali na kile ambacho watu wanakiona watuandikie tu hapo chini kwenye comment section, alafu watuambie wanafikiria nini kuhusiana na hii hapa issue.
Yeah, sure. Na je, tuambie kwenye comment, unahisi hii support iliyotoka kutoka kwa Roma kwenda kwa Nay True Boy ni support ile kindaki kindaki, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea Roma haishi hapa Tanzania, so support ya kimbalimbali fulani hivi.
Yeah. Man. Ila wabongo unawajua wewe? Unawajua wabongo? Oya, huyu mchizi anakupiga hela ujue.
Imekaaje? Usiniambie.
Mchizi anakupiga hela, unajua wabongo unawasikia. Wabongo noma.
Jamani, wabongo ndo sisi, wabongo ndo nyinyi hapo mnaotusikiliza sasa hivi. Tuambieni hii imekaaje kwa nyinyi mnavyoona msanii kuchangiwa kwa sababu anafanya kazi yake. Imekaa vipi? Hem, tuambie hapa chini kwenye comments. My name is Mr. D Patrick, nilikuwa hapa na Baba Cherry, Cherry Daddy, na Junior Genius himself.
Yeah.
Hii hapa ni Lokoma TV, subscribe ilikuwa moja kati ya mshikaji wetu, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia Instagram yetu kama Lokoma TV. Sasa hapa tuna sign out. Hii hapa ni Lokoma Recap. Bye bye.